Ndugu mtazamaji, huyu ni papa samaki aliyekutwa katika pwani ya Afrika Magharibi, eneo linaloitwa Ghuba ya Mana Marine, karibu na hifadhi ya taifa, lakini ni sehemu ya pwani ya bahari. Papa huyu alikutwa amekufa akielea kwenye maji, ndipo akavutwa na watu kwa kamba mpaka alipofika ukingoni. Lakini alipofika ukingoni, watu hawakuwa na uwezo wa kufanya chochote zaidi. Iliitwa bulldoze, kifaa au kijiko mnaita, kinachotumika kupakia kifusi na mchanga katika malori, ndicho kikaja kumbeba ili wampeleke maabara kwenda kuchunguza sababu ya kifo chake. Ikumbukwe pwani ya Afrika Magharibi na Afrika Mashariki zote hazina historia ya kuwa na papa. Ni viumbe ambao si wengi katika pwani hii na hawapatikani kiujumla mpaka uende ndani sana. Lakini kukutwa kwa papa huyu katika nchi ya Namibia katika pwani ya katika eneo la ghuba ya Marine Mana kulishangaza watu. Tizama, papa huyo alichukuliwa kwa kijiko akiwa na urefu wa futi 18 sawa na mita 6 na uzito wa tani 7.8, urefu wa mita 6 na upana wa mita 2.7. Unaweza kumuona papa huyo anapelekwa maabara kwa ajili ya uchunguzi wa sababu, nini sababu ya kifo chake papa huyo. Subscribe hapa Jenafa TV kama bado, na itakuwa big up ukigonga like hapa chini ya video na kutuachia maoni kuhusu papa wa Namibia, papa wa Namibia.
Sehemu ya maoni unaweka maoni, lakini pia like video hii na subscribe hapa bado.